Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nyosheni mapito yake Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Watoto, good afternoon. How are you? I'm very fine. Aya, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kuwashukuru wazazi kwa kutupatia wanafunzi. Hey, shh. Walimu, tunaomba mfanye kazi kidogo hapo. Napenda sana kuwashukuru wazazi kwa kutupatia wanafunzi na pia kwa kutuamini kwamba tunaweza kufanya jambo la kuwalea watoto wenu. Yetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na nyinyi kama nilivyowaambia kule kanisani kwamba tunajaribu kuwalea watoto wetu katika hofu ya Mungu, na tunaamini kwamba tunapomlea mtoto katika hofu ya Mungu basi wanaweza wakafanya vizuri katika elimu. Lengo letu si tu katika elimu, hata katika kule nje mtaani huko, ili watakapomaliza darasa la saba wakitoka, watu waweze kujua kwamba hawa ni wanafunzi wa shule ya Mtakatifu Antoni wa Padua. Walimu mnafanya kazi eh? Walimu, wanafunzi bado wanaongea. Kwa hiyo tunaamini kwamba tunapomlea mtoto katika hali alo. Walimu mnafanya kazi eh? Msisimame simame huko, narudia mara ya mwisho, mfanye kazi yenu. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunamlea mtoto katika hali ya kimaadili, sio tu elimu, hapana. Sisi tunaamini kwamba mtoto anapokuwa na discipline au nidhamu, basi anaweza akafaulu anapoingia darasani. Hiyo ndio sera yetu. Na mwaka huu mmeona kwamba tumetoa darasa la saba kwa mara ya kwanza. Najua wazazi wengi walikuwa wanaogopa, wanasema kwamba wengine mliambiwa kwamba mwatoe watoto kwa sababu bado hatuoni shule ikoje. Yaani msiogope, palipo na mapadri, hasa mimi najiamini sana. Msifu Yesu Kristo. Kwamba tulipo tunajua kwamba lazima watoto watafaulu tu. Kwa hiyo nitoe rai kwenu nyinyi wazazi. Hii ilikuwa ni mwanzo tu, tunaanza. Tulikuwa kama tumewabipu. Lakini mwaka huu ambao wanaingia darasa la saba, ambao wameingia darasa la saba, tutawapigia. Wale ambao pengine walikuwa wanasema kwamba tutashindwa, hatuwezi tukashindwa. Kwa mtuamini kwamba tunaweza. Shule nyingine ambazo zinaweza huko zilianza hivi hivi, lakini sisi tumeanzia karibu juu kabisa na tunaamini kwamba tunaendelea kupaa. Mwaka huu serikali yetu haijapanga matokeo kusema shule ya kwanza, ya pili, sijui wameogopa nini. Na sisi sijui tungekuwa wapi. Hawajapanga, lakini tunaamini kwamba kama wangelipanga Segerea hapo na sisi tungelikuwa pale juu. Lakini basi yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuwa na daraja la A, daraja la kwanza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Na si tu kwa nguvu zetu, walimu wamefanya kazi, masista wao wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba wanafunzi wanasoma na wanafaulu vyema. Hivyo tunawashukuru walimu wakuu wa shule, Sister Veronica na Sister Gema, ambao wamesukuma gurudumu kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Kwa masista, asanteni sana. Walimu pia tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa watoto ambao wamehitimu Chekechea, nursery, kwamba mnatuachia, narudia tena, msije mkawachukua kwamba tunawatengeneza watoto afu mwisho wa siku kwamba mnapelekea wengine cream tayari. Tuachieni tufanye kazi yetu, ili basi watakapofika darasa la saba basi tuwaambie haya, pelekeni mnakotaka kupeleka. Na tutaamini kwamba mtakapowapeleka huko shule za sekondari, basi hata walimu wa sekondari huko watakuwa wanatafuta shule ya St. Anthony wa Padua. Sina mengi nisiwachoshe, basi niwatakie siku njema na muendelee basi kufurahia siku yenu. Asanteni sana.
Asante, makofi ya nguvu na vigelegele tafadhali.